Urafiki wa kweli ndio huu ambao taifa la Afrika Kusini limeonyesha dhidi ya Wapalestina, kwa sababu kumekuwa na urafiki wa siku nyingi sana kati ya Palestina na Afrika Kusini. Tunakumbuka hata miaka ile wakati wa mzee Nelson Mandela, lakini ikiwa ni pamoja na aliyekuwa anaitwa Yasir Arafat ambaye alikuwa ni mwenyekiti au kiongozi wa chama cha PLO, lakini kwa sasa ni Fatah ambayo inaongozwa na Mahmoud Abbas, ambaye Abbas Mahmoud ameamua kuwa ni kibaraka kwa sababu wenzake wako wanapigania uhuru wa taifa lao, lakini yeye ameamua kuwa ni kibaraka. Na ndio maana unaona katika hiki kinachoendelea hapo kati ya Gaza na kati ya Wapalestina na Wayahudi, lakini hasa ukingo au ukanda wa Gaza huu, ndio maana unaona wanang'ang'ana sana hawa watu wa magharibi kupitia Israeli, wanang'ang'ana sana ili kuondoa utawala au kuondoa mamlaka kutoka kwa wazee wa Gaza, kwa sababu serikali iliyoko pale inaongozwa na wazee wa Gaza, ndio maana yake. Kwa hiyo ni vitu vya namna hii ambavyo sasa lazima tuweze kuvijua au tuweze kuvielewa. Na huu umekuwa ni urafiki wa siku nyingi, kwa sababu scenario zao zilikuwa zinafanana. Kama jinsi ambavyo South Africa ilikuwa imevamiwa na makaburu waliokuwa wanachukua ardhi, kadhalika pia na ardhi ya Palestina ikawa imevamiwa na Wayahudi wanaojiita ni Wayahudi, lakini ni watu kutokea Ulaya. Kwa sababu hapa kuna mambo mawili lazima uweze kuyatofautisha haya mambo mawili. Kuna kitu kinaitwa Judaism, lakini kuna kitu kinajulikana kama Zionism. Zionism ni tofauti na Judaism. Judaism ni dini ya Kiyahudi, lakini Zionism ni movement ambayo mwanzilishi wake anajulikana kama Theodore Herzl, ambaye ni kuanzia miaka ya 1896 huko ndio alianzisha, yakaandika insha kwenye Umoja wa Mataifa akiwaambia Umoja wa Mataifa kuwa tunateseka huku kwa tunahitaji turudi kwetu, na kwenu ni wapi? Wakiulizwa wakawaambia Umoja wa Mataifa kwa kipindi hicho kuwa kwetu ni hapo Mashariki ya Kati. Wakaamua ndio hii matokeo yake. Sasa unaona Wayahudi wako pale, lakini tumeona huyu Afrika Kusini ndio mtu amethubutu sasa kati ya watu wote, na nchi zingine zimekuja kujaribu kufungua kesi ya uhaini wa taifa la Israeli dhidi ya Wapalestina au mauaji yanayoendelea pale Palestina, kwa sababu mpaka sasa tunavyoongea watu 24,000 wameshaondoka pale Palestina, na wakiwepo watoto zaidi ya 6,000. Kile kile nilichokuwa nakiongea kuwa tunaona, ndio maana kuna utofauti sana kati ya Vladimir Putin na Benjamin Netanyahu, kwa sababu miaka miwili ya Putin kufanya operation yake nchini Ukraine, yeye kwa bahati mbaya wamekufa watoto 800 tu ndani ya miaka miwili, lakini ndani ya miezi mitatu ya Netanyahu kuwa pale Gaza watoto 6,000 wameondoka, katika kile ambacho Netanyahu anakiamini kuwa mtoto wa nyoka ni nyoka, kuwa tukiwaacha hawa watoto ndio baadaye watakuja kuwa viongozi watakaokuja kutusumbua baadaye. Kwa hiyo ndio matokeo yake yako namna hiyo. Sasa basi, kwa haya au uhaini unaoendelea pale, ndipo tumeona sasa taifa la Afrika Kusini chini ya Rais Cyril Ramaphosa amefungua kesi huko mahakama ya haki, kwenye mahakama ya haki naweza kusema mahakama ambayo inajulikana kama ICJ, International Court of Justice. Maana kuna International Criminal Court ambayo ni ICC, lakini kuna ICJ. ICJ ni International Court of Justice ambayo hii yenyewe inadili na nchi, na ndio maana unaona Afrika Kusini imelishtaki taifa la Israeli, lakini hii ICC inadili na viongozi, yani mtu personal. Ndio maana unaona watu wengi wanaenda ICC. Mnakumbuka hata madai ya ICC dhidi ya Vladimir Putin. ICC haikuishtaki Urusi, no, ilimshtaki Putin na baadhi ya viongozi kama wakina Maria Zakharova kuwa waliiba watoto nchini Ukraine kuwapeleka Urusi. Sasa unashangaa kwa sababu pale kulikuwa na vita vinaenda kutokea, na Putin akaamua kuwatoa wale watoto awapeleke Urusi ili vita viendelee pale. Wanasema Putin ndio anatakiwa kushtakiwa, lakini sijaona arrest warrant ya Benjamin Netanyahu.
Pamoja na jinai yote aliyokomiti hapo Gaza. Yaani wewe imagine mpaka hawa waliomsupport silaha wa Marekani wenyewe wanamwambia Netanyahu kuwa wewe jamaa, wewe ni haramia kwa sababu unaua raia wasiokuwa na hatia. Lakini kumbuka ni Marekani huyu alimpa silaha. Lakini pamoja na kuwa yeye amempa silaha, lakini bado anamkosoa katika kile anachokifanya. Kwa ndio haya sasa tunayoyaangalia au ndio haya tunayoyaona, tunataka tuweze kuyajua vizuri. Kwa hiyo ndugu zanguni, natakiwa tuelewe jambo moja kuwa hawa wa Afrika Kusini wao wamefungua kesi dhidi ya taifa la nini? Taifa la Israeli. Lakini mimi napenda tuwe tunageuza pia na shilingi upande wa pili pia, kwa sababu kazi yetu sisi ni kuchambua. Ungeshangaa kwa sababu hata wa Afrika Kusini na wao wenyewe, hapa simzungumzii rais wa Afrika Kusini, no, na wazungumzia raia wa Afrika Kusini na wao wenyewe sijui watafunguliwa kesi lini, kwa sababu na wao wamekuwa wakiua Waafrika wenzao wanaoenda kutafuta riziki huko Afrika Kusini. Sasa unashangaa, yani unakuta ndio hiki kitu ambacho hata Julius Malema amekuwa akikipigia kelele sana kuwa sisi ni wamoja. Mtu ametoka Nigeria ameenda Afrika Kusini, mtu ametoka Ivory Coast kaenda Afrika Kusini, mtu ametoka Kenya, Tanzania, mtu ametoka Malawi ameenda Afrika Kusini kutafuta maisha, lakini wale wazawa pale wanawaua hawa weusi wenzao. Baadaye unakaa unashangaa kwa nini wasingedili na hawa makaburu ambao wanawasumbua, ambao miaka yote wanawatesa, lakini wanakuja kudili na watu weusi wenzao. Sasa swali ambalo tunajiuliza kuwa je, na wao hawa watafunguliwa kesi lini? Kwa sababu hiyo na yenyewe ni kesi kama kesi zingine. Okay, hiyo ilikuwa ni by the way. Lakini huu ndio tunaoita urafiki mwema, huu ndio tunaoita uungwana, huu ndio tunaoita siwezi kusema ujirani, lakini undugu mwema, kwa sababu Afrika Kusini na Palestina ni mbali sana, kwa sababu hata mabara pia ni mabara tofauti. Lakini tunaweza tukasema huu ni udugu wema ambao wamejaribu kuuonyesha Afrika Kusini, angalau kuchukua hatua kupeleka kesi mahakamani kuishtaki Israeli kwa mauaji ambayo wameyafanya pale, ambayo sasa hivi tunavyoongea ni watu zaidi ya 25,000 waliokufa pale, raia wasiokuwa na hatia, wakiwemo watoto zaidi ya 6,000. Mtu mwingine unaweza kuwa unaongea tu kwa sababu wewe umepewa neema ya haujazaliwa huko Gaza. Sasa najaribu kuimagine vipi kama Mungu angeamua wewe uzaliwe kule Gaza, uwe ni yani yule anayekufa leo angekuwa mama yako, anayekufa pale Gaza angekuwa dada yako, anayekufa pale Gaza angekuwa ni mtoto wako, tena yule wa kwanza unempenda ukasikia leo amekufa. Anayekufa pale angekuwa ni baba yako, anayekufa pale angekuwa ni shangazi yako. Je, ungeendelea kusema wacha tuliombee taifa la Mungu liendelee kupiga maadui? Tunachokihitaji ni amani, hatuhitaji vitu vingine sisi. Sisi tunahitaji amani iwepo. Ndio maana unaona sasa Afrika Kusini wameingia kwenye kumshtaki huyu Myahudi kwa jinai anazoziendeleza pale Gaza, jinai ambazo ni mbaya zaidi pale Gaza, ambapo sasa anaua watu wasiokuwa na hatia. Ndiyo maana yake. Kwa ndo maana tunasema kwa kweli huu ni undugu wema ambao hata mataifa zaidi ya 30 yamekuja yameunga mkono, na kesi hiyo tayari inasikilizwa. Kesi hiyo tayari iko inaunguruma tayari hivi tunavyoongea hivi. Tayari kesi hiyo inasikilizwa na nini na hiyo mahakama ICJ, International Court of Justice, inasikilizwa huko. Kwa hiyo hatujui kitakachokuwa, lakini hasa jambo tunalojiuliza, hizi mahakama ni za kwao wazungu. Hizi mahakama Myahudi naye ana mchango wake. Je, hii mahakama mahakimu wake watakuwa na nguvu kweli ya kuweza kutoa maamuzi dhidi ya Israeli? Wacha tuendelee kusikiliza, lakini angalau basi Afrika Kusini imetuwakilisha Afrika kuchukua hatua ya kuishtaki Israeli kwa jinai zinazoendelea pale Gaza au kwenye ukanda ule ambao ni ukanda wa Gaza. Kwa hiyo ndiyo taarifa iliyoko. Na washukuruni sana ndugu zanguni, asanteni kwa kutufuatilia. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asante.